This is my second game, and I am very, very happy because now the group it's all with me. Five players for national team come back, and also we wait for one other player, is goalkeeper from national team of Sudan, Mustafa. But we have Zubiri was playing very, very good last game. So we know that we have playing good, but playing good it's not in football modern for our supporter, our fan. We must to win because we are Azam club. So the second game or the second match against KMC, it's very good for us to play better than the first game and to win. But we have a respect use team who play football, very good football. I see him. They play also, they build behind, and they have a young coach who want to play football, modern football. So I hope that we play a good game with fair play. And I know that with our player now, we are ready to improve game by game our performance, and inshallah we give not parole or only word. We give for our supporter, our board, that we improve and we go up, inshallah, in the future. But we need sometimes. I am very happy with the players of national team who come. He give us more power for the team, and inshallah, if God give us a chance, because in the first game you haven't chance to score, you have losing more of occasion, more of situation, but we are now concentrated, and we have our player is focused to win with good game.
Shukran. Maswali matatu kwa kocha.
Every team know who play with against challenge Azam, because Azam is one of big, big, big team in Tanzania. But we know this, and the player know this. We must to be focused on our mentality. We must to be better mentally to play good, firstly, and to win. Because playing good, like I said before, it's not our objective, no target. Our target is to play good and to win. And for this, we have working very, very hard to the finishing in the box. And I hope that the player maybe must be more concentrated to score, inshallah. I tell you before, I recruited 5 players from national team. He has played, Nathaniel, but he don't play with national team more minutes. We have Adolf, he is coming back. We have Faisal, he play also. We have Lusajo, we have Pascal. He play in the start of the game. So we are ready with 5 players to give the team more power and concentration, because I tell the players we must be 4C, 4C, concentration, combativity, communication, and confidence. This is what we play against mentally, because we know that we are good technically, we are good now. We start to be good tactically, because what we need to be one game who play very good for our supporter, for our board, but to win the game, because we want to be up in the level, inshallah.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuamsha siku nyingine tena salama. Sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunaendelea kujiandaa vizuri na tumeshajiandaa vizuri kwa sababu tunafanya training, na mchezo uliopita tulitoa sare tukiwa nyumbani kwetu dhidi ya Pamba, na Mwalimu yeye kashafanya ya kwake kwamba ameangalia sehemu gani ambapo kulikuwa na makosa, kwa kasharekebisha. Naamini kwa mchezo unaokuja dhidi ya KMC tutapata matokeo inshallah. Ni kweli kwanza mchezo utakuwa ni mchezo mgumu na naamini utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu pia Azam na wao wanacheza vizuri. Na naamini kila kitu kinawezekana sisi tukiamua. Japokuwa mwalimu kweli alifanya kazi pale Azam na anatujua wachezaji wengi kwa sababu sio mara ya kwanza kutuangalia, lakini mimi naamini mwalimu yeye ana approach yake, kwa hiyo naamini tutakuja na approach ya mwalimu ambayo yeye inasema nini. Kwa hiyo naamini tukijitolea na kujituma tutapata matokeo katika mchezo huo.
Wachezaji, matokeo haya hayawapi ukakasi wa namna yoyote kwa kuona kwamba mpaka hivi sasa hamna alama ya ushindi, ikimaanisha kupata alama tatu. Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya hayana kuwapa ukakasi wowote labda?
Kwa matokeo haya sisi kama wachezaji yanatuumiza kwa sababu sisi malengo yetu msimu huu ni kupata ubingwa. Kwa mechi ya kwanza tumetoa sare na mechi ya pili pia tumetoa sare. Lakini kutoa sare sio mwisho wa mapambano kwa sababu bado kuna mechi nyingi sana ambazo tunaweza tukafanya vizuri na tukapata matokeo na tukapata ubingwa pia ambao msimu huu tumejiwekea. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji tumeshatambua hilo na tumeumia kupata matokeo sare katika michezo miwili. Lakini katika mpira kuna vitu vitatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa sisi tumepata draw katika michezo hii miwili. Naamini michezo inayokuja tunajipanga vizuri na tutapata matokeo katika michezo yote inshallah. Kwanza kabisa mashabiki wasikate tamaa kwa sababu ndo kwanza ligi imeanza na huu ni mchezo wa pili na hatujafungwa, tumetoa sare. Kwa hiyo naamini kwamba bado njia ambayo wenyewe tumejiwekea tutafikia malengo. Kwa hiyo tunaomba tu support yao, wasikate tamaa kwa sababu sisi ndo kwanza ndo tumeanza msimu na bado kuna mechi nyingi sana. Kwa hiyo sisi support yao tunahitaji kwa hali ya juu sana, na naamini wakitupa support yao na sisi tutawafurahisha tukianza na mchezo wa kesho.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante sana. Asante.